Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Ubaya ubwela udugu umara. Ubaya ubwela udugu umara. Kwa jina naitwa John Mangia.
Mnyama kabisa.
Mwanachama wa Simba, naijua vizuri football ya Tanzania nzima.
Tuongee sasa football. Mnakwenda kucheza dhidi ya Bravos. Pengine ni mchezo ambao tunautazama kuwa mgumu zaidi kwa sababu ndio mchezo ambao pia unaweza kaamua tiketi ya Simba kwenda robo finali ama kusalia. Mnaonaje?
Kwa mechi ya Jumapili tarehe 12 saa 1 tuko Angola. Timu itaondoka leo saa 12 alfajiri. Na mpira ni matokeo matatu. Kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Ukiwa mtu wa mpira lazima usimamie kipengele hicho ili watu wakuone, wanayekuangalia kwenye media wakuone. Ukienda kushabiki mwenye pointi 9 aendi, mwenye pointi 4 anakwenda, inakuwa pipa nafunikwa maji na mafuta taa yashajitenga. Ndio maana mimi nasema kwenye pointi hizi tatu kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Mungu ishaka jalia Simba kapata pointi 3, ishara kapata pointi 1, anakuwa na pointi 10. Arudi nyumbani amsii Constantine tarehe 19 siku ya Jumapili kwa Mkapa, atoki mtu. Ije mvua ije nini, lazima Simba apate pointi 3. Kama mechi ya Six Sanction tucheza mechi ya kwanza. Watu wanasema mechi ni ngumu, Simba anafungwa. Matokeo yake Simba kapata pointi 3. Zikaongezwa dakika 7, dakika 7 hizo hakucheza Simba peke yake. Zilikuwa za wote. Ilikuwa za wote. Wengi sana Tanzania ni vichwa maji. Simba endi, Simba nini atapigwa faini, matokeo yake Mungu sasumani. Mechi alifungiwa ni Mwarabu. Hey, ndio Simba kapata ubao bora, kapata pointi 3, kachukua pointi 6 ugenini Tunisia. Baada ya miaka 21 Simba kutana timu ya Tunisia. Baada ya miaka 21 Simba kachukua pointi 3. Wao ndio wanajitafuta na ni bingwa ule. Mara zote kwa shirikisho ndio mfunga juzi Jumapili. Ni bingwa mara zote, watu hawajui.
Bingwa mara tatu.
Ni bingwa 2021 kachukua ubingwa. Yule pale bwana. 2021 21 kachukua kombe la shirikisho. Na huko kombe la shirikisho kuna bingwa mtetezi Zamalek. Sema kuna RS Berkane bingwa mtetezi wa mwaka juzi. Kwa hiyo yani shirikisho ndio maana CAF juzi akaposti. Mechi Ijumaa kacheza Al Ahly, National Ahly na nani sasa Belouizdad. CAF akaangalia mechi ile. Mechi nyingine ya Jumapili wakaangalia Simba Tunisia, CAF nzima. Na kweli wakaposti, kaposti Nick Diala, kaipongeza Simba, kaipongeza Al Ahly. Kuna mitandao ya kijamii watu hawajui Simba namba 1, Twitter, Facebook, wapi Instagram, Simba namba 1, wapi National Ahly. Ndio maana CAF wanaangalia Simba anafanya kitu gani, hata kuna usajili Simba anafanya kitu gani. Ndio maana kwa CAF wanaangalia goli bora liko Simba kombe la shirikisho, goli bora wanamuona Yao Yao na Kapombe. Kapombe ni mkubwa kuliko Yao. Kapombe akupiga cross kama yule Juma Abduli. Ukiwasha Juma Abduli kabisa kabaka Shomari Kapombe jua. Kapombe goli bora la Sako lile, Shomari Kapombe. Simba anacheza nani? Na ASEC Mimosas ya vijana. Mechi ya kwanza kwa Mkapa. Goli 3-1, goli la kwanza Sako, hapo Ousmane Sakho tiki taka nimempa John goli bora. Kwa hiyo sasa Simba ana historia. Shomari Kapombe watu wanamuona mzee tu. Shomari Kapombe ukiweka Yao Yao, mimi natoka na Shomari Kapombe anakuofa. Kapombe national team anacheza, anaitwa Yao Yao national team haitwi Africa Coast. Sasa hivi pancha sasa hivi leo hajasafiri na timu. Beki sio mfupi hivi, beki kama uwe na futi 6 futi 5. Kapombe mrefu. Mimi Kapombe namfahamu dada yangu sikufichi. Mimi nishakuona live. Namjua vizuri sababu mchezaji wangu mimi niko Simba.
Kapombe na Boka nani mrefu?
Boka mrefu. Boka futi 6, Kapombe ni futi 5 na nusu. Yao Yao ni futi 4 na nusu. Yao Yao kwasi. Ndio maana akipiga kosa kupigia hapa. Sheria kosa kupiga kuletea hapa angani. Kama unacheza mpira, kosa mpira wote kama mtu kweli, kama Juma Abduli amesema kifanya hivi kidole, anameta pale pale. Anaweka wa. Ndio maana Shomari Kapombe. Shomari kupiga cross hapa. Cross dongo unajifunga mwenyewe Shomari Kapombe. Ndio maana national team ya kufuzu Tanzania na Guinea wakaitwa Shomari Kapombe na Aishi Manula. Tunafuzu AFCON. Ujio wa Shomari Kapombe national team inaongeza chachu. Ukiwa asipomwita mashabiki wanapenda mpira, wanamuita mashabiki wanayependa mpira. Ndio bana, tuletee mtu yule. Tuletee mtu yule jicho la mpira. Mimi sijamaliza bwana. Niletee yule jicho la mpira. Sasa bana, kwa hiyo bwana ndio maana kaitwa Shomari Kapombe.
Kwa hiyo Mwambiaje wale ambao wanasema mna pointi 9 lakini pia mna uwezekano msiende?
Wao ndio maana kama tangia ianzishwe Yanga African I am Dumani, Yanga hajawahi kupata matokeo kwa timu. Wasitegemee kabisa kimakaratasi. Kimakaratasi yule Mdumani kashaingia. Kiuhalisia Ibenge akamwambia mimi namnukuu kocha mwalimu mpira. Naheshimu sana taaluma mpira. Baada hajapita kwa ile mechi ya Jumamosi saa 4 usiku tunamaliza mechi ya Simba tuko Angola. Jumapili ndio manake saa 1 kamili tarehe 12 Sunday tunaingia, tusubiri saa 6, saa 5, saa 4 usiku mpaka saa 6 kasorobo tushajua alikuwa na nani. Alikuwa na nani? Ubao ubora udugu mara. Ubao ubora udugu mara.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante. Yeah.